Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3, neno la Mungu nasema hivi: kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Narudia. Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Neema na iwe kwenu na rehema na amani zitokazo kwa Mungu wetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Mtume Paulo anasema hivi: je, nalifanya dhambi? Nilifanya dhambi kunyenyekea mbele zenu ili nyinyi mtukuzwe, nilipowahubiria Injili bila kuwatoza fedha, bila kutaka ujira kwenu? Nilifanya dhambi? Tunafanya dhambi kuwahubiria watu Injili bure, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyosema, mmepewa bure, toweni bure, hubirini bure. Tunafanya dhambi kuwahubiria Injili takatifu ya Yesu Kristo bure, pasipo kuwatoza watu fedha na mali au kutaka ujira kwao. Je, tunafanya dhambi? Mungu ni shahidi, kwa sababu yeye ndiye aliyetuamuru. Anasema, hubirini Injili yangu, itoweni bure, kwa kuwa mlipewa bure. Hatukuipata Injili takatifu kwa kutoka kwa Mungu kwa kulipa fedha. Tuliipata bure kwa neema. Ni lazima Injili ihubiriwe bure kwa neema. Injili ya Yesu Kristo ulimwenguni kote lazima ihubiriwe bure, pasipo kuwatoza watu fedha, pasipo kutaka ujira. Watu wajue hivyo. Kwa hiyo Mungu ametuamuru, mmepata bure, toweni bure, bila kuiuza Injili ya Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema hivi: ninawaarifu sasa, hakuna mtu, Mtume Paulo anasema hakuna mtu aliye na Roho wa Mungu ambaye aliye na Roho Mtakatifu anayeweza kusema Yesu Kristo amelaaniwa. Hayupo ulimwenguni kote. Hakuna mtu ambaye anaongozwa na Roho wa Mungu, anaye Roho Mtakatifu ndani yake, alafu akahubiri akasema Yesu Kristo amelaaniwa. Hayupo. Mtume Paulo anasema hayupo. Na hakuna mtu, anasema zaidi, anasema hakuna mtu yoyote ulimwenguni anayeweza kusema Yesu Kristo ni Bwana kama hana Roho Mtakatifu. Hakuna. Hakuna mtu duniani anaweza kuhubiri akasema Yesu Kristo ni Bwana kama hana Roho Mtakatifu. Yeyote yule mwenye Roho Mtakatifu, huyo ndiye anayeweza kusema Yesu Kristo ni Bwana. Na mtu yule ambaye hana Roho wa Mungu, haongozwi na Roho wa Kristo, hana Roho Mtakatifu, huyo ndiye anayeweza kusema Yesu Kristo amelaaniwa. Hawezi kumkiri Yesu Kristo, atakuwa ni mpinga Kristo. Ni mpinga Kristo pekee ndiye anayeweza kusema Yesu Kristo amelaaniwa. Ni mpinga Kristo peke yake. Lakini yeye anayeongozwa na Roho wa Mungu hawezi kusema Yesu Kristo amelaaniwa, bali atasema Yesu Kristo ni Bwana. Lakini mimi nawaambia neno hili ni hekima ya Mungu. Mtume Paulo anaonyesha hekima ya Mungu. Anatuonyesha watu wanaosema Yesu Kristo amelaaniwa, wachungaji, wahubiri, mitume na manabii wanaosema katika kuhubiri kwao wanasema Yesu amelaaniwa, wako. Na wako watu ambao wana Roho wa Mungu, wana Roho Mtakatifu, ambao hao wanasema Yesu Kristo ni Bwana. Ndicho ambacho Mtume Paulo anataka tukielewe. Katika ulimwengu huu, ulimwengu wote, asilimia kubwa ya watumishi na waumini wao Asilimia kubwa ya watumishi wanaojiita watumishi, wanaojiita mitume na manabii, wanaojiita wainjilisti, maaskofu na walimu, wanahubiri wakisema Yesu Kristo amelaaniwa. Asilimia kubwa ulimwenguni kote wanahubiri wanasema Yesu Kristo amelaaniwa. Sasa mtu anaweza kuniuliza, mtumishi, mbona tangu nizaliwe sijawahi kumwona mtumishi yoyote anayejiita yeye ni mtumishi wa Yesu Kristo akasema Yesu Kristo amelaaniwa? Mbona hatujawahi kusikia? Hatujawahi kuona. Hakuna mtumishi yoyote duniani anayesubutu kusema Yesu Kristo amelaaniwa. Hayupo. Wewe unasemaje watumishi wengi ulimwenguni, asilimia kubwa wanahubiri wanasema Yesu Kristo amelaaniwa, hawasemi Yesu Kristo ni Bwana. Hawapo. Nitakwambia hao watumishi wanaosema Yesu Kristo amelaaniwa wako wengi, na wewe unawajua, tena unawasikia, ila huelewi lile neno wanalolisema, huelewi lile neno wanalolihubiri. Hauelewi tu wanasemaje, lakini kila wanapohubiri katika makanisa yao ulimwenguni kote, watu hao unawasikia na unawajua, wanahubiri wanasema Yesu Kristo amelaaniwa. Unaweza kusema hamna, haijawahi tokea. Nakwambia haujajua tu. Kwa sababu gani? Kama unasema hayupo mtu mtumishi wa Mungu au nabii au mtume au mchungaji anayesema Yesu Kristo amelaaniwa, kama hayupo ulimwenguni, je, wewe mwanadamu ni kweli kuliko Yesu Kristo? Wewe ndiye unayesema ukweli kuliko Yesu Kristo? Kama kweli hayupo, je, Yesu Kristo ni mwongo? Kwa sababu Yesu Kristo anasema kwamba hivi, sio wote waniitao Bwana Bwana ndio watakaourisi, watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, bali wale wayafanyaye mapenzi ya Baba yangu. Watu wengi watasema siku ile, Bwana, tulitabiri kwa jina lako, tulitoa utabiri, tulitoa unabii kwa jina lako, tulitoa mapepo, tuliponya watu kwa jina lako, tulifanya kila kitu kwa jina lako. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo anasema siku ile atasema, ni dhahiri siwajui ninyi, ondokeni kwangu. Watakwenda katika moto wa milele. Kwa nini? Kwa nini watumishi hawa wanakataliwa kuingia mbinguni? Kwa nini wachungaji au manabii au mitume watakataliwa kuingia mbinguni hata kama wanalitaja jina la Bwana wetu Yesu Kristo, lakini hawataingia mbinguni? Kwa nini? Kama kweli hawapo watumishi wanaosema Yesu Kristo amelaaniwa. Kwa nini? Kwa nini Yesu Kristo atawakataa siku ile? Kwa sababu kutabiri kwa jina la Yesu Kristo, hiyo siyo tiketi ya kuingia mbinguni. Kutoa watu mapepo kwa jina la Yesu Kristo haina maana una tiketi ya kuingia mbinguni. Kuwaponya watu magonjwa kwa jina la Yesu Kristo haina maana hiyo ndiyo tiketi ya kuingia mbinguni. Kuna kitu ambacho wamekitupilia mbali, hicho ndicho kinachowaingiza watu mbinguni, na kwa kuwa hawakihubiri hicho, wanamaanisha Yesu Kristo amelaaniwa. Wanahubiri siku zote. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 unasema hivyo, sio wote watakaoniita Bwana Bwana ndio wataingia katika ufalme wa mbinguni, bali wale watakaofanya mapenzi ya Baba. Mapenzi ya Baba ni yepi? Kwa nini hawa watakataliwa? Hawa ni wapinga Kristo wanakataliwa. Hawa ni wapinga Kristo wanakataliwa. Hawa ndio wanaohubiri kwamba Yesu Kristo amelaaniwa. Wanawahubiria watu Yesu Kristo amelaaniwa, kwamba sio wa kutegemewa, hawezi kuwa mkombozi, hawezi kuwa mwokozi, yeye amelaaniwa. Kwa hiyo sio wa kutegemewa, kwamba sio wa kuaminiwa, huyo mtu amelaaniwa huyo. Kwa hiyo kwa sababu wanasema amelaaniwa, sasa wamekichagua kitu chao wenyewe wanachokipenda, wakakipa sifa na utukufu na heshima.
Kitu wanachokipenda cha dunia hii, wakakichukua hicho kitu cha dunia hii wakakiinua juu, wanakihubiri hicho makanisani kwao mbadala wa Yesu Kristo. Wanakihubiri kitu cha dunia hii wanachokipenda, wakakifanya kiwe kitu cha thamani, wakaona watu wawahubirie hicho, watu wakitegemee hicho, watu waamini katika hicho kitu, lakini wasimwamini Yesu Kristo, kwa sababu wanasema Yesu Kristo amelaaniwa. Hawasemi moja kwa moja ukawasikia wanasema Yesu Kristo amelaaniwa. Hawasemi moja kwa moja, bali wanasema kwa maneno yale wanayoyahubiri ambayo siyo injili ya Mungu wa mbingu na nchi. Kwa sababu kama unahubiri kitu kingine ambacho cha dunia hii siyo injili ya Mungu, hicho kitu hakitoki mbinguni. Hii inamaanisha unawahubiria watu usimtazame Yesu Kristo, usimwamini Yesu Kristo, usimtegemee Yesu Kristo, wala usiwe na tumaini kwa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo amelaaniwa. Hafai kuwa Bwana na Mwokozi kwa sababu amelaaniwa. Utakitumainia vipi kitu kilicholaaniwa? Sasa wanahubiri kitu chao walichokichagua, ndicho kinachohubiriwa makanisani, ndicho kinachohubiriwa madhabahuni. Unafikiri ni kitu gani? Ni kitu kile ambacho kilimfanya Yuda Iskarioti awe muasi, awe msaliti, akakibeba akakihuzulisha mbele ya madhabahu ya Bwana, wakiwa wanashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo. Yeye anashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo pamoja na kitu hicho. Hicho kitu amepewa na wakuu wa dini wapinga Kristo, akakileta mezani pa Bwana. Bwana Yesu alipomtazama akasema, mmoja wenu atanisaliti, mmoja wenu amekwisha kunisaliti. Kwa nini? Mitume wote, wanafunzi wote wa Yesu Kristo hawajamsaliti Yesu, kwa sababu wana mwili na damu ya Yesu Kristo, wanakula hiyo Pasaka. Na Bwana amesema, mkate huu ni mwili wangu na divai hii ni damu yangu. Wanafunzi wote, kanisa lote wanakula mwili na damu ya Yesu Kristo, lakini Yuda peke yake akaonekana ana kitu kingine ambacho siyo Yesu Kristo. Bwana alipotazama watu wake akasema, mmoja wenu amenisaliti. Yuda Iskariot kwa sababu ya tamaa akaingiliwa na Ibilisi akamtia tamaa. Alipomtia tamaa akamfanya awe adui wa Kristo, auchukie mwili na damu ya Yesu Kristo. Akapelekwa kwa watumishi wake Ibilisi, hao wakuwa makuhani wapinga Kristo. Hao wakampa kile kitu ambacho asogee nacho katika kanisa, achafue na kunajisi mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Ainajisi kwa kitu kile, fedha. Ibilisi siku zote anafanya kazi ya kuchafua injili ya Yesu Kristo kwa kupitia fedha. Hiyo ndiyo iliyomuua Yuda. Nani alimjua Yuda Iskarioti kwamba ni muasi? Nani alimjua? Kwa macho watu wanamuona ni mtumishi, kwa macho wanamuona ni mchungaji. Alitoa pepo, aliponya watu, alifanya hayo yote, lakini akaipata mauti. Kwa nini? Amekumbatia fedha ambayo haistahili kuchanganywa pamoja na mwili wa Kristo. Ameichukua fedha ambayo fedha ya dunia hii akaichanganya pamoja na damu ya Yesu Kristo. Hii maanake nini? Anahubiri kusema kwamba Yesu Kristo amelaaniwa, hafai kutegemewa, hafai kuaminiwa, bali hii fedha ndiyo kila kitu. Yuda Iskariot anahubiri fedha na mali, majumba na magari, akafa, akaipata mauti. Kwa hiyo Yuda Iskariot kwa nje anaonekana kama anamhubiri Yesu Kristo, lakini ndani ya moyo wake hana roho wa Kristo, hana Roho Mtakatifu. Kwa hiyo alicho nacho ni kitu cha dunia hiki, anahubiri kwamba watu wahubiri hiki kitu cha dunia, fedha na mali. Sasa kwa kuhubiri fedha na mali, anahubiri ndani yake kusema Yesu Kristo amelaaniwa, sio wa kuaminiwa, sio wa kutegemewa. Akaukosa uzima wa milele.
Ndiyo siri ambayo imejificha ulimwenguni. Watumishi wengi wamejificha katika hii siri. Watumishi wengi unawaona ndio wanatoa pepo, haina maana wana tiketi ya kuingia mbinguni. Angalia injili wanayohubiri. Wanahubiri nini? Hawahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, wanahubiri kile ambacho Yuda alikichagua. Kwa hiyo ni uzao wa Yuda Iskariot. Wanahubiri fedha na mali, na watu wanakusanyika wanasikia fedha na mali. Watu wamekusanyika wanataka kusikia majumba na magari. Uzao wa Yuda Iskariot. Wanapotea, wanapotea. Kuhubiri fedha na mali ndiyo kusema kwamba Yesu Kristo amelaaniwa, kwa sababu fedha na mali siyo injili ya Yesu Kristo. Kuhubiri majumba na magari ndiyo kusema watu wasimtazame Yesu Kristo wala wasimwamini Yesu Kristo, wasiamini katika mwili na damu yake. Kwa hiyo watu wanatazamishwa fedha na mali, waamini katika fedha na mali, watumaini fedha na mali, na ndivyo wanavyoita ni sadaka takatifu ya upatanisho. Wamekwenda na maji. Watu hawa ni waasi, hawana Roho Mtakatifu. Hawa ndio wanaosema Yesu Kristo amelaaniwa, kwa sababu hawamhubiri huyo Yesu Kristo, wanahubiri fedha na mali, kuwaambia watu msimtazame Yesu Kristo, msiamini katika mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, aminini katika fedha na mali itawaokoa. Kwa hiyo wanaihubiri fedha kama ndiyo Bwana na Mwokozi, badala ya kuhubiri mwili na damu ya Yesu Kristo kwamba huyo ndiyo Bwana na Mwokozi. Hawampendi Yesu Kristo. Hawataki kujijulisha kwamba hawampendi Yesu Kristo, lakini ukweli hawampendi Yesu Kristo. Kama unampenda Yesu Kristo, utahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, kwa sababu unapohubiri mwili na damu ya Yesu Kristo ndio unamhubiri Yesu Kristo. Hiyo ndio injili ya Mungu. Lakini wewe unasema ni Mkristo, mtumishi wa Mungu, unahubiri fedha na mali. Hii inamaanisha unapenda fedha na mali. Kwa hiyo unapohubiri fedha na mali, maanake unapenda fedha na mali, unamchukia Yesu Kristo. Ndio maana anasema sio wote waniitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, bali wale wayafanyao mapenzi ya Baba yangu. Mapenzi ya Baba yangu ni yepi? Mapenzi ya Mungu Baba yetu ni yepi? Ambao hawa hawayafanyi hayo mapenzi. Hawa hawana Roho Mtakatifu, ndio maana hawafanyi mapenzi ya Baba. Mapenzi ya Baba ni yepi ambayo sio kuponya watu, sio kufanya miujiza, sio kutoa utabiri, kubashiri kama waganga. Hiyo sio. Kuna mapenzi ya Mungu ambayo mchungaji, mtumishi, mtume na nabii wanatakiwa kuyatimiza hapa duniani. Mapenzi ya Mungu Baba yangu, Yesu Kristo anasema hayo ni yepi ambao hawa watumishi hawayafanyi? Kama wakiyafanya hayo mapenzi ya Mungu, ndipo wangejulikana kwamba hawa wanahubiri wakisema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Lakini kwa kuwa hawahubiri mapenzi ya Mungu Baba yetu, hii inamaanisha wanahubiri kusema Yesu Kristo amelaaniwa, kwa sababu wanahubiri fedha badala ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Mapenzi ya Mungu ni yepi? Mapenzi ya Mungu ni haya. Yohana sura ya 6 mstari wa 40. Yesu Kristo anasema mapenzi ya Baba yangu ni haya. Kwa maana mapenzi ya Baba yangu ni haya, kila mtu amtazamaye mwana na kumwamini awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Haya ndiyo mapenzi ya Baba. Katika Mathayo 7 mstari wa 21 anasema sio wote waniitao Bwana Bwana ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni, bali wale wafanyao mapenzi ya Baba yangu. Yohana 6 mstari wa 40 anasema haya ndiyo mapenzi ya Baba yangu, kila mtazamaye mwana na kumwamini awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hawa wamekataliwa, hawana uzima wa milele watumishi hao, kwa sababu hawakufanya hivyo. Hawakumtazama Yesu Kristo, hawakumwamini Yesu Kristo. Kumtazama Yesu Kristo, unapomtazama Yesu Kristo, unapomtazama msalabani Yesu Kristo, unaona nini? Unaona fedha? Unaona fedha na mali?
Ukimtazama Yesu Kristo anasulubiwa msalabani, unatazama nini? Unaona nini? Je, unaona fedha na mali? Si kweli. Utakachokiona, utaona mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Utaona mwili unaoteswa na damu inayochuruzika na damu inayomwagika. Utaona vitu viwili, mwili wa Kristo ukiteswa, ukipigwa, na utaona damu ya Kristo ikimwagika. Kwa hiyo kila mtazamaye mwana ataona mwili na damu ya Yesu Kristo na kumwamini. Manake tunaamini katika mwili na damu ya Yesu Kristo tunayoitazama na kuiona. Hili neno ndio lina maana hii. Tusome mara moja Yohana 6 mstari wa 40. Tusome Yohana 6 mstari wa 40 unasema hivi: kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Haya ndiyo mapenzi ya Bwana, haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kwamba kila mtu ulimwenguni amtazame Yesu Kristo msalabani. Akishamtazama hataona fedha na mali, hataona majumba na magari, ataona mwili unaoteswa, mwili unaosulubiwa kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu. Ataona damu inayomwagika kwa ajili ya dhambi za wanadamu wote. Imani yetu iko katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Kila mwenye kuwa na mwili na damu ya Yesu Kristo, kila mwenye kuweka tegemeo katika hiyo, tumaini katika hilo, imani yake ikiwa katika mwili na damu ya Yesu Kristo, Yesu anasema huyo mtu ana uzima wa milele, amesamehewa dhambi zake, ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Wanakataliwa hata kama walimwita Bwana Bwana, wanakataliwa. Hata kama waliponya wagonjwa, wanakataliwa. Hata kama walitabiri mambo ya unabii, wanakataliwa. Hata kama walitoa pepo, wanatoa pepo, wanakataliwa. Kwa nini? Kwa sababu hawakuhubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Walihubiri fedha na mali, wakiwaambia watu kwa hiyo fedha na mali kwamba msiitegemee mwili na damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo amelaaniwa. Kwa hiyo msiweke tumaini katika mwili na damu, wekeni tumaini katika fedha na mali, kwamba wakaiita fedha sasa huyo ndio Bwana wao, wakamkataa Kristo kumwita huyo ndio Bwana wao. Maanake kila anayesema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi ahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anatuambia kila anayesema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, tunataka kuona hilo neno analosema ahubiri katika mwili na damu, tena aamini katika mwili na damu. Lakini anasema Bwana ni Mwokozi, Bwana Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, alafu anahubiri fedha na magari, majumba na magari. Huyo ni mwongo. Huyo ndiye anayesema Yesu Kristo amelaaniwa. Yohana sura ya 6 mstari wa 40 unasema hivi, lakini ukisoma mstari wa 54 na 55 hadi 53 ukianza, unasema Yesu Kristo anahubiri kwa habari ya mwili na damu yake. Tusome mstari wa 54, anasema, tuanze mstari wa 53, anasema basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Anarudia, nani mwenye uzima wa milele? Ni yule mwenye kuhubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, ni yule mwenye kula na kunywa mwili na damu ya Yesu Kristo. Huyo ndio ana uzima wa milele, naye Bwana atamfufua kwa ajili ya kuishi milele. Hawa wachungaji, hawa manabii, hawa mitume wanaokataliwa na Yesu siku ya mwisho, Yesu anasema nitawakataa ni watumishi wa namna gani? Wanahubiri nini? Ingawa walitoa mapepo, ingawa waliponya wagonjwa, walifanya miujiza mingi, ingawa walitabiri kutabiri kuonekana wao ni manabii, lakini watakataliwa na kwenda katika moto wa milele. Kwa sababu gani? Hawakuhubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, hawakuamini katika mwili na damu ya Yesu Kristo, Hawa wakahubiri fedha na mali kwa kupita njia ya Yuda Iskarioti baba yao. Sasa wakahubiri kusema Yesu Kristo amelaaniwa. Hii ndiyo maana yoyote utakayemwona anahubiri fedha na mali, ajue kabisa, hata kama hakujua, ajue ndiye anayesema Yesu Kristo amelaaniwa. Kwa hiyo sio wa kuaminiwa, sio wa kutegemewa katika mwili na damu yake. Kwa hiyo wanawaonyesha watu fedha na mali, hiyo ndiyo Bwana wao na Mwokozi wao. Wanahubiri fedha na mali, wamekwenda na maji. Kwa nini watu wanapenda mauti kiasi hivi? Kwa sababu ya tamaa ya fedha. Yuda Iskariot aliipenda fedha, akamdhalau Yesu Kristo, akavuna mauti kwa sababu ya fedha. Mtume Paulo ndiyo maana anasema katika Wakorinto 12 mstari wa 3, hakuna mtu aliye na Roho wa Mungu, aliye na Roho Mtakatifu, aliye na Roho wa Kristo atakayesema Yesu Kristo amelaaniwa. Tena hakuna mtu anayeweza kusema Yesu Kristo ni Bwana isipokuwa akiwa na Roho Mtakatifu. Nini maana yake? Yeye anayesema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi ni lazima atahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, injili tuliyohubiriwa na Yesu Kristo mwenyewe. Na huyo ndio anaitwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini yeye ambaye hahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo, anajifanya tu kwa nje kwamba anaijua damu ya Yesu Kristo, anajua mwili wa Yesu Kristo, amesoma mwili na damu ya Yesu Kristo, lakini hahubiri kwa watu, anahubiri fedha na mali. Huyo ndiye anayehubiri kusema Yesu Kristo amelaaniwa. Ndiyo maana yake hiyo. Hawasemi kwa mdomo moja kwa moja Yesu Kristo amelaaniwa, wanaogopa kupingwa hadharani. Kwa sababu mpinga Kristo hasemi yeye ni mpinga Kristo. Mpinga Kristo anasema yeye ni Mkristo. Kwa hiyo hawezi kusema hadharani, bali utamuona anasema haya maneno kwa kile anachokihubiri ambacho sio mwili na damu ya Yesu Kristo. Mpinga Kristo anatumia njia hiyo. Sisi wote tunajua Yesu Kristo alipokuja duniani alichukua dhambi za ulimwengu kwa njia ya ubatizo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Akaenda msalabani akateswa kwa niaba yetu, kwa niaba ya dhambi zetu, kwa niaba yetu tuwe hai. Akateswa, akasulubiwa kwa niaba yetu. Mahali petu tulipostahili sisi tufe, akafa yeye kulipa deni la dhambi zetu. Kwa mauti yake akafuta majina tuliyokuwa tunaitwa mwanzo kwamba wenye dhambi, laana na mauti. Kwa mauti yake akafuta majina hayo. Kwa mauti yake akafuta lile jina tulilokuwa tunaitwa sisi wadeni wa dhambi, laana na mauti. Akatuondolea deni la mauti kwa mauti yake. Na kwa kufufuka kwake siku ya tatu ndiyo kutupa sisi majina mapya ya mbinguni, majina yake mwenyewe. Kufa kwa Yesu Kristo msalabani ni kufuta majina ya kwanza tuliyokuwa tunaitwa wenye dhambi, laana na mauti. Na kufufuka kwa Yesu Kristo ni kutupa sisi majina mapya ya mbinguni, majina yake mwenyewe kwa kufufuka kwake, kama ilivyoandikwa katika Warumi sura ya 4 mstari wa 25. Tusome mara moja. Warumi sura ya 4 mstari wa 25 unasema hivi: ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Tunahesabiwa haki kwa kufufuka Yesu Kristo. Tunaitwa wana wa Mungu kwa kufufuka Yesu Kristo. Kama asingefufuka tusingekuwa wenye haki, tusingekuwa wana wa Mungu. Maana yake yeye tuliyemtegemea angeonekana kuwa ameshindwa. Lakini kwa kufufuka kwake tunapewa majina mapya, tunaitwa wenye haki, wana wa Mungu, watakatifu, wenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo katika mwili na damu yake. Ukisoma Warumi sura ya 3 mstari wa 23 na 24 na 25 unasemaje? Tusome mara moja. Neno la Mungu linasema hivi. Warumi 3 mstari wa 23 na wa 24 na 25 anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Na inaendelea, katika damu ya Yesu Kristo tumehesabiwa haki kwa njia ya imani. Tumekuwa wenye haki kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio maana tunaitwa wenye haki, ndio maana tunaitwa wana wa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaitwa watakatifu wenye uzima wa milele kwa damu ya Yesu Kristo. Injili ya kuhubiriwa ni ile ambayo imetukomboa na kututoa sisi katika utumwa wa dhambi, laana na mauti, sio fedha na mali. Fedha na mali ilikuwa ni injili ya mpinga Kristo ambaye alikabidhiwa Yuda achafue kanisa. Na Yesu alipomuona akasema, mmoja wenu atanisaliti. Atanisaliti manake nini? Hakusema amenisaliti, amesema atanisaliti. Manake wakati wa kusalitiwa Yesu Kristo ni huu wetu, kwamba yule atakayeonekana anahubiri fedha na mali kama Yuda alivyokumbatia fedha na mali, huyo ndio anayemsaliti Yesu Kristo leo. Ndio maana akasema mmoja wenu atanisaliti, kwamba huyo mmoja wenu ni yule ambaye atakayeshika fedha na mali akaileta ndani ya kanisa la Yesu Kristo. Madhabahuni anahubiri fedha na mali ambaye ameitoa kwa mpinga Kristo kuchafua mwili na damu ya Yesu Kristo. Amemsaliti Yesu Kristo. Nini atakipata? Mauti ya milele. Ezekieli 7 mstari wa 19 anasema watatupa fedha zao, fedha yao na dhahabu yao haitawaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana, maana haitaokoa roho zao, haitawaokoa. Mtume Petro katika waraka wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19 anasema, fahamuni ya kwamba mlikombolewa si kwa fedha au dhahabu, vitu viharibikavyo vya dunia hii, bali tulikombolewa kwa damu ya thamani isiyo na ila, yani ya Yesu Kristo. Ihubiriwe fedha na mali kwa nini wakati haikutukomboa sisi? Mitume wanahubiri damu ya Yesu Kristo. Ihubiriwe damu ya Yesu Kristo iliyotukomboa, uhubiriwe mwili wa Yesu Kristo uliotukomboa sisi. Kwa sababu Waibrania 10 mstari wa 10 unasema, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja. Kwa mwili wa Yesu Kristo tumetakaswa. Waibrania 10 mstari wa 19 unasema tunaingia mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo. Lazima watu wahubiriwe mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo. Huo ndio uzima wao. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima wa milele. Kwa nini watumishi wanaiacha hii Injili, wanakimbilia kuhubiri fedha na mali, vitu vya dunia hii? Ni kwa sababu hao hawana Roho Mtakatifu, hawana Roho wa Kristo, hawana Roho wa Mungu. Hawa ndio wanaosema Yesu Kristo amelaaniwa. Kwa hiyo wanamuondoa Yesu Kristo ndani ya mioyo ya watu, kwamba msimwamini yeye, msiamini katika mwili na damu yake. Huyo amelaaniwa, hawezi kuwakomboa. Ninyi aminini katika fedha na mali. Hii ndio injili ya kweli ya kuwaokoa. Kumbe wanawahubiria mauti wasijue. Unawezaje kusema wewe unampenda Yesu Kristo lakini hauna hata mwili na damu ya Yesu Kristo ndani ya moyo wako? Yule unayempenda Bwana unayempenda ndiye uliye na kitu chake ndani ya moyo. Wewe unasema unampenda Yesu Kristo, umehifadhi fedha na mali ndani ya moyo, umehifadhi magari na majumba, utajiri. Uongo mkubwa huo. Basi Mungu atusaidie. Lazima tudumu katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Ndiko tulikoahidiwa kwamba uzima wa milele tunao katika mwili na damu ya Yesu Kristo. Tutaokolewa kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Tumehesabiwa haki kwa damu ya Yesu Kristo na tutaokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Warumi 5 mstari wa 9 tusome mara moja tumalize. Warumi 5 mstari wa 9 unasema hivi: basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Fedha haiwezi kutuokoa. Fedha na mali za dunia haiwezi kumwokoa mtu. Yuda fedha haikumwokoa, bali fedha aliitupa ikamwangamiza. Fedha haimwokoi mtu na ghadhabu ya Mungu. Wanahubiri fedha na mali, lakini wajue fedha haitawaokoa siku ya ghadhabu, bali mwili na damu ya Yesu Kristo ndiyo iliyotuhesabia haki na ndiyo tutakaokolewa kwa hiyo, kwa yeye na ghadhabu ya Mungu. Basi ninaomba watu wamtii Mungu, wawe na hofu ya Mungu, Wampende Kristo. Kama kweli wanampenda, watasema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi. Kwa hiyo tutaona wanahubiri mwili na damu ya Yesu Kristo. Lakini wakisema Yesu Kristo ni Bwana na tunaona wanahubiri fedha na mali, hawa ni waongo, ndio wanahubiri kwamba Yesu Kristo amelaaniwa. Damu ya Yesu Kristo. Wapokee wokovu kwa damu ya Yesu Kristo. Watu wote wampende Yesu Kristo. Ukiwa umeamini katika mwili na damu ya Yesu Kristo, una uzima wa milele kuanzia na huo muda. Amini hivyo, kwa sababu Yesu amesema una uzima wa milele. Neema na iwe kwako na amani na rehema zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.